Habari ya mchana tena ndugu waandishi wa habari, karibuni ACT Wazalendo. Tumeitisha presi hii kwa ajili ya kutoa tathmini ya awali ya kamati ya uongozi ya chama cha ACT Wazalendo kuhusu uchaguzi uliofanyika tarehe 27 Novemba wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Sisi tunasema uchaguzi huu ubatilishwe na kuitishwa upya. Mamlaka ya kusimamia uchaguzi huo TAMISEMI ikisaidiwa na vyombo vya dola ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama. Mchakato wa uchaguzi ulitawaliwa na matukio ya vitisho dhidi ya raia, hasa wanaochukua fomu, ukamataji na utekaji wa raia, kutishwa kwa mawakala wetu na kiwango cha juu cha matumizi ya kura bandia. Kitendo cha kuwepo kwa karatasi za kura kwenye mikono ya wana CCM hasa wagombea kinaonesha dhahiri kuwa hakuna tena maana, yani hakuna credibility ya uchaguzi hapa nchini. Vyombo vya dola vilihusika kutumbukiza kura bandia kwenye masanduku ya kura vituoni. Kwa mfano, kwenye manispaa ya Kigoma Ujiji, Kigoma mjini, askari mwenye hadhi ya inspekta alikamatwa na wananchi akiwa na mamia ya kura akijaribu kuyaingiza kwenye sanduku la kura na kuleta taharuki kubwa. Viongozi na wanachama wetu waliojaribu kukabiliana na hujuma hizi walishughulikiwa kwa mkono wa chuma wa dola kwa vipigo na kukamatwa. Mifano ya hili ni mingi, ikiwemo watu wetu, wanachama wetu zaidi ya 30 katika jimbo la Kigoma mjini waliokamatwa na polisi wakati wanadhibiti kura feki. Mwenyekiti wa jimbo la Tunduru Kaskazini aliyekamatwa kwa kumzuia msimamizi wa kituo asimtoe nje wakala wetu. Mwenyekiti wa mkoa wa Songwe aliyekamata na kupigwa na polisi. Wagombea wetu wawili wilayani Muleba waliotekwa. Mwenyekiti wa ngome ya wanawake jimbo la Mchinga aliyetekwa na vikosi vya CCM. Mifano hii ni mingi ambao katika siku chache hizi imetokea kila maeneo katika nchi yetu, wakati watu, wanachama, viongozi, wagombea wa ACT Wazalendo walivyosimama imara kulinda demokrasia na kusimamia haki zao ile siku ya kupiga kura. Msimamo wa awali wa chama cha ACT Wazalendo ni kama ufuatavyo. Kwanza, ACT Wazalendo haikubaliani na matokeo yaliyotangazwa na waziri wa TAMISEMI ndugu Mohamed Mchengerwa, kwani mchakato mzima wa uchaguzi umevurugwa kwa kiwango ambacho kimepora madaraka ya wananchi kuchagua viongozi wao. Pili, ACT Wazalendo tunataka uchafuzi wote huu ubatilishwe na uchaguzi mpya wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ufanyike baada ya kupata sheria mpya wa uchaguzi huu na tume huru ya uchaguzi. ACT Wazalendo tunaendelea kufanya mawasiliano na vyama makini vya siasa, asasi muhimu za kiraia ili kuitisha kikao kwa ajili ya kupata mkabala wa pamoja katika kupata ufumbuzi wa uhuni na uchafuzi dhidi ya mifumo na usimamizi na uendeshaji wa uchaguzi na vipi ambavyo tunaweza kuihami demokrasia katika nchi yetu. Maeneo tunayotaka yafanyiwe kazi ni pamoja, yafanyiwe kazi kwa pamoja na asasi za kiraia na vyama vya siasa makini ni mabadiliko ya katiba ili kupata katiba mpya, sheria ya uchaguzi na uundwaji wa tume huru ya uchaguzi kwa pamoja, sekretariat huru ya tume, wakiwemo wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa usaidizi na uchaguzi na makarani wa uchaguzi. Tumeona kwenye uchaguzi huu jinsi ambavyo mfumo wote ulijikita kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Wasimamizi, Wasimamizi wasaidizi, mifumo ya ulinzi na usalama, makarani wa uchaguzi, wote walikuwa ni watumishi waliokisaidia Chama cha Mapinduzi kutengeneza na kupoka ushindi wa wananchi kwenye uchaguzi huu. Yote haya tunataka yakamilike kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. ACT Wazalendo tunaendelea kukusanya taarifa ya matukio yote ya uchafuzi na uhuni uliofanyika na tutatayarisha taarifa kamili ya chama kuhusu hicho kilichoitwa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Aidha, chama kinasimamia wanachama na viongozi wote waliokamatwa kuweza kutolewa na inapobidi kuwapatia wanasheria. Zaidi ya wanachama wetu 60 walikutwa na kadhia ya kukamatwa na kushikiliwa na jeshi la polisi katika maeneo mbalimbali nchini wakidhibiti uhuni uliofanyika kwenye hicho kilichoitwa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Taarifa kamili ya uhuni huu na uchafuzi uliofanyika tutaisambaza kwa jumuiya zote za kimataifa, mashirika ya haki za binadamu, taasisi za fedha duniani na nchi washirika duniani kote. Katika hatua ya sasa tunataka kuwaelekeza wanachama wetu wote, wapenzi wa chama cha ACT Wazalendo na walinzi wa demokrasia katika nchi yetu, kutotoa ushirikiano kwa viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji kutoka Chama cha Mapinduzi ambao wametangazwa kuwa washindi bila uhalali hadi hapo uchaguzi mwingine utakapoitishwa na kufanyika upya kwa kuzingatia misingi ya demokrasia ya chaguzi huru, haki na zinazokubalika. Ndugu wanahabari na wote mnaonifuatilia, kwa kuhitimisha tamko letu la awali la chama cha ACT Wazalendo kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, tunaona jinsi ambavyo uchaguzi huu umechora picha halisi namna ambavyo Chama cha Mapinduzi hakiamini katika utawala bora, demokrasia na haki za raia wake. Imedhihirisha kuwa yote yaliyofanyika tokea kuanza kwa awamu ya sita, tokea mikutano ya wadau, kikosi kazi, mikutano ya maridhiano na baadhi ya vyama, mikutano ya baraza la vyama vya siasa na kuasisiwa na kuaminishwa katika falsafa ya 4R, yalikuwa ni madhumuni ya kuwasaulisha Watanzania na kuwatuliza madhila na udhalimu mkubwa waliopitia chini ya awamu ya tano tu. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji umetanabaisha jambo moja la kutia hofu kubwa katika taifa, nalo ni kukosekana uongozi madhubuti wa kuipeleka nchi katika mageuzi makubwa ya kidemokrasia yanayohitajika. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante, tunaomba tukaribishe maswali. Karibu, unataja jina lako, unatokea wapi na swali lako.
Mimi ni Mbagala kutokea Voice TV. Kuna baadhi ya maeneo mlishinda. Sasa itakuwaje kwa hao walioshinda? Mnawaruhusu waendelee kuwa kama wenye viti?
Swali lingine.
Mimi ni Msuya ya Raia Mwema. Kiongozi wa chama, swali langu la kwanza nataka kufahamu, pamoja na kwamba mmesema hamwatambui, kwa tathmini yenu ambayo mlifanya kama ACT, mnaweza kujua kwamba mlikuwa mnatarajia kupata ushindi wa watu wangapi? Sasa hivi mmeambiwa mna kama 200 na jana sio ametangaza waziri pale, sasa ni wenye viti au ni pamoja na wajumbe, labda ili mlipigia mahesabu yenu yalikuwa yanaonyesha kwamba mnaweza kufanikiwaje, lakini lugha ya kusema hatutambui ilisema 2019 mkanyamaza mpaka leo Mmekuja kufanya tena uchaguzi mwingine. Watanzania nadhani wanaanza kuwazoea nyinyi watu wa upinzani kwamba ni kutamka kauli hizo alafu baadaye mnashirikiana na hiyo serikali hiyo hiyo kwa mambo yenu mengine ya kisiasa. Nini hatima yake kwa hizi kauli za kwamba hamtambui alafu naonekana miaka 5 inaisha? Swala tatu ni swala la kushirikiana na vyama vingine kutoa au na taasisi za kiraia. Mwenyekiti wenu wa baraza la vyama vya siasa alinukuliwa akisema uchaguzi umeenda vizuri kwenye moja ya siku ile tu ya uchaguzi, siku ile ile, na ndiye tunasema ndiye kiongozi wenu kwa maana jumuiya ya vyama. Hii haileti tafsiri tena tofauti kwamba kama kiongozi wa vyama vya siasa baraza lile ametamka kwamba mambo yalienda vizuri, alafu nyie baadhi mnasema haujaenda vizuri. Watu waende na kipi? Tuanze na hayo matatu.
Asante. Kuna swali lingine la mwisho? Ndio.
Mimi naitwa Nuri
Ndio.
Sasa kwenye kila mchakato huwa kunakuwa na changamoto. Sasa mimi nataka kujua kama ni nadhani ni hizi changamoto zinakuwa kiasi gani mpaka kufikia hatua mpaka watu wanatambua huu mchakato, huu uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka yani uahirishwe kabisa, yani kwamba urudie tena.
Asante, karibu kiongozi.
Asante. Naomba nianze na swali lake la mwisho kwamba changamoto ni kubwa kiasi gani. Nafikiri mmeona namna ambavyo mchakato ulivyoendeshwa na kila hatua mchakato ulivyoendeshwa, kuanzia kutangazwa, watu kuchukua fomu, mlolongo mzima wa uchaguzi ulivyokuwa. ACT Wazalendo tumekuwa tukitoa mrejesho kwamba nini kinaendelea kwa wananchi huko kwenye vijiji, vitongoji na mitaa, namna ambavyo wagombea wetu wengi walinyimwa fursa ya kuwa wagombea halali. Kwa hiyo madhila haya yameendelea mpaka siku ya kupiga kura. Kuna baadhi ya wagombea kutoka ACT Wazalendo ambao walikuwa wameshafanya kampeni na wamekuta majina yao hayapo kwenye ballot. Kwa hiyo kwa kweli changamoto ni kubwa. Ndio maana tumefikia kusema kwamba uchaguzi huu ubatilishwe, sio uchaguzi, na uitishwe upya. Na tunaendelea kukusanya hizo taarifa na ushahidi. Kuna wengine kwa mfano walikuwa kura zinaendelea vizuri, ilipofika wakati wa kuhesabu wametolewa nje, si wakala si mgombea, wote wametolewa nje, wameambia kakaeni kule mbali na askari polisi wakisaidia. Huku ndani wanaendelea kuhesabu kura. Wakitaka kuuliza inakuwaje, wanaona mlango umefunguliwa, watu wametoka, masanduku yamebebwa, watu wameondoka. Sasa mambo haya, changamoto hizi ni nyingi mno maeneo yote ya nchi hii. Na unajua uchaguzi huu ulivyo mkubwa, ulikuwa unawagombea nafasi zaidi ya nafasi 300,000. Kwa hiyo tunaendelea kukusanya huo ushahidi, tunaendelea kukusanya huo taarifa na tutatoa taarifa kamili. Lakini kwa picha ya awali tuliona kwamba changamoto zilikuwa kubwa mno. Huu hauwezi ukaitwa uchaguzi. Ndio maana tunasema huu ni uchafuzi. Na tutaendelea kutoa tathmini yetu kwa takwimu, kwa maelezo, kwa picha. Sasa hivi tuna binti amelazwa hospitali ya kituo cha afya Rufiji ambaye alipigwa baada ya kusimamia kura, kusimamia haki yake, watu walikuwa wanaiba kura, amepigwa. Matatizo ni mengi. Kwa hiyo hii muipokee kama taarifa ya awali na tutaendelea kuelezea ukubwa wa tatizo ulivyo kwa mifano, kwa ushahidi. Kwa sasa, kwa picha tuliyopata ya haraka ya kikao cha jana ni kwamba huu haufai tena kuitwa uchaguzi. Tunachotaka ubatilishwe, uchaguzi uitwe upya. Sasa nakuja kwenye swali la ndugu Msuya kwamba ni asilimia ngapi. Bado hatuwezi kukupa asilimia kamili kwa sababu mambo yameenda yakibadilika. Kwanza tulikuwa tunawagombea, kumbuka alienguliwa, tukaendelea kusanya takwimu, wengine waliendelea na kampeni, wanakuja kwenye ballot paper hawapo. Kwa hiyo kuna matukio yote tunaendelea kuyarekodi kwa vizuri na kwa hakika, na tutoe hesabu kamili ya nini kilichotokea. Lakini mtakumbuka msemaji wetu wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa alishatoa takwimu ya watu walioenguliwa. Kwa hiyo baada hapo tutaendelea kutoa takwimu na matukio na mambo yaliyotokea, kura feki na mengine yote yaliyoendelea mpaka hapa tunapoongea. Lakini jingine ni kuhusu kwa nini 2019 tuligomea, halafu tukatoa matamko, halafu tukarudi mezani. Kwa hiyo imekuwa kama ni mambo ya kurudirudia kila baada ya miaka 5. Mimi nafikiri na ninaamini sisi kama chama cha ACT Wazalendo tunaamini kwenye kuwa sehemu ya mabadiliko. Tuliamini utawala wa Rais Samia Ulivyotukaribisha mezani, ulivyoanzisha michakato mbalimbali ambayo ilipelekea kwenye kufanya maboresho sheria zetu, kanuni zetu, tukiamini kama kweli tunakwenda kuleta mabadiliko kwenye mifumo ya kidemokrasia na tukiamini kwamba kweli yaliyotukia 2019 na 2020 hayatotokea tena. Kama viongozi wa kisiasa, kama chama ambacho tunaamini kwenye taifa hili, tulishiriki taifa letu na kuwa sehemu ya mabadiliko chanya kwenye chaguzi zetu. Lakini mtaona na mmeona yaliyotukia kwamba hii ilikuwa ni hadaa ya Chama cha Mapinduzi, na mambo yote yale yaliyofanyika ilikuwa ni sehemu tu ya kututuliza ili tukifika hapa warudie kile kile. Sasa mimi ninaomba waandishi wa habari hii tuiweke na tuichoree mstari kwamba 2019 imeisha, 2020 imeisha. Tumeshiriki kwenye michakato kwa lengo la kuleta mabadiliko bora kwenye hali na demokrasia ya taifa hili. Hapa tulipofika sidhani kama kuna kurudi nyuma. Tutachukua wajibu wetu wa kusema na wananchi, lakini tutachukua wajibu wetu wa msingi wa kuhakikisha haya yanakwenda kutokea ili taifa hili lisitumbukie kwenye hatari, kwa sababu kinachotokea hapa ni Chama cha Mapinduzi kucheza na hali iliyoko kwa taifa hili. Kila tunapofika kwenye uchaguzi, wao wanajificha kwenye kona ya kusema kwamba wapinzani ndio wavurugaji wa amani, wapinzani hawaitakii mema nchi hii. Lakini wananchi mmeona ni nani asiyeitakia mema nchi hii. Tumeona vituo vilivyojaa polisi, tumeona wasimamizi wa uchaguzi wanavyoingia na kura feki vituoni, tumeona watu walivyopigwa, viongozi wanafukuzwa, tumeona ukandamizaji uliokithiri. Kwa hiyo ni dhahiri shairi kwamba Chama cha Mapinduzi, hii amani inayoimba, huu uongozi ambao walijivika wenyewe 2020 baada ya kupoka uchaguzi, hawautendei haki, hawasimami na nchi hii, hawako tayari kuleta mabadiliko ya kweli ya kidemokrasia kwenye nchi hii. Sisi tutaendelea kutimiza wajibu wetu kama chama cha siasa makini, chama kiongozi, chama ambacho kitaonyesha uongozi kwenye kila nyanja kwa jambo moja tu: kudumisha demokrasia ya nchi yetu, kuhakikisha wananchi wanapata haki zao za kidemokrasia, kuhakikisha tunakuwa na chaguzi huru na haki na zinazoaminika. Kwa hiyo hilo ndilo tunawaahidi Watanzania na watu wote ambao wanapenda maendeleo na demokrasia ya nchi yetu. Swala lingine ni kuhusu mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa. Mimi naomba nisiwe msemaji wala nisijibu alichokisema, lakini sisi tumeshiriki kwenye uchaguzi. Huu ni mrejesho wa vyama vilivyokuwa na wananchi, vilivyoshiriki kikamilifu kwenye uchaguzi na yaliyotukia kwenye uchaguzi. Sijui tathmini yake inatokana na nini, lakini ninategemea kwamba baraza hili litawaita vyama na litapokea mirejesho kutoka kwa vyama. Kwa hiyo kwa sasa naomba mpokee hichi kinachotokana na chama cha ACT Wazalendo, tulichokiona, tunachosimamia na maelekezo tunayotoa kwa watu wetu, wanachama wetu, wapenzi wetu na wote ambao ni wapenda demokrasia katika nchi hii. Sisi tunaendelea kuwaambia huu utakuwa ni mchakato, kwa sababu tunaendelea kupokea matokeo na hii ni taarifa yetu ya awali. Maelekezo tunaotoa kwamba wanachama wetu wasitoe ushirikiano kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wametangazwa kuwa washindi bila na kuendelea kutoa maelekezo ya kina kwa viongozi ambao tayari wameapishwa wafanye.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.